Nimekuangulia kinyesi. Kasotelai karatasi huyu jamani. Umechambia karatasi ya hati ya ndoa Matonya. Nipe karatasi yangu Matonya, nipe karatasi yangu, nipe karatasi yangu mimi. Kinyelewe. Usinitolee macho, nipe karatasi yangu Matonya, mimi niondoke bwana. Matonya, ina maana msitu wote huu, majani yote hii, hujaona cha kuchambia, umeenda kuchukua karatasi yangu ya hati ya ndoa. Ninge karatasi yangu ni usike, nipe karatasi yangu mimi. Asa mimi nikupe karatasi ipi shemeji? Nimekwambia karatasi ambayo nienda kuchukua nyumbani kwako tayari nishaitumia katika matumizi yangu mbalimbali. Kipande nimevutia sigara tumbaku langu, alafu kingine kipande kilichobaki nilienda kuchambia msituni, labda tukachukue kile chenye nya, lakini ni kipande tu kidogo, sijui kama kinaweza kufaa kuwa ushahidi tosha. Lakini shemeji, kwa nini unifanyie mimi madudu yote hayo ya ajabu, na unajua ni jinsi gani ninavyompenda dada yako Bi Kachala? Hasa mie mkazangu nimpate vihi? Nitampataje mimi mke wangu kama kila ushahidi ambao niliutegemea tayari mshauchezea jamani? Mie bwana naunga karatasi yangu. Mimi ninachokitaka ni karatasi yangu shemeji. Karatasi mimi sina kwa kweli. Labda kama tunaweza kuchapisha nyingine, lakini karatasi ambayo nilichukua kwako tayari bwana nishaichezea vibaya. Sina karatasi shemeji, naomba unisamehe. Yote haya ni kwa sababu nilikuwa sijui kwamba ile ni karatasi ya nini. Kusoma huwezi, hata picha huioni Matonya. Hivi wewe ni mbumbumbu wa sayari gani wewe? Yaani karatasi ambayo unaona kabisa ina muhuri wa mwenyekiti, umeona kabisa imekaa kiserikali, wewe unaichukua unakwenda kuchambia kweli? Unavutia sigara kweli Matonya? Mimi nipe karatasi yangu bwana, sielewi. Mimi ninachokitaka ni karatasi yangu. Asa mimi nitaifyokola wapi shemeji? Nishakueleza kwamba karatasi ambayo nimeichukua pasipo kujua kwamba ni karatasi ya muhimu tayari nishaitumia katika matumizi mbalimbali, siwezi kuirudisha. Ndio maana nikakwambia kama kuna uwezekano wa kwenda kuchapisha karatasi nyingine, nipe mimi niende nikachapishe. Nitaenda kuchukua senti zangu ndani nilizohifadhi kwenda kutafuta hiyo karatasi nikupatie, lakini hapa karatasi sina. Unanionea cha bure tu mwenzangu. Hello. Ko. Bwanga dialonga ufuzidi. Matonya, hebu toa umbumbumbu wako hapa. Ile karatasi sio ya kuchapisha Matonya. Ni karatasi ambayo ina viapo vya watu vya mapenzi ya kupendana milele, kufa na kupona. Karatasi yangu ile ni ya muhimu, ile haina cha kuchapisha tena. Sasa sikiliza, mimi ninachokitaka ni kwenda kutoa ushahidi ili mradi nimchukue mke wangu Bi Kachala arudi kijijini. Sasa kama wewe karatasi umechambia, utakwenda kutoa ushahidi wewe mwenyewe. Mimi tena niende nikatoe ushahidi? Ushahidi? Ushahidi gani kwanza huo? Hebu sikiliza Matonya. Mimi naona hata nikikutukana matusi 1000 siriziki. Nina hamu ya kukutukana vibaya mno, hata kukunasa makofi kama ikiwezekana, lakini naomba tuheshimiane. Nimekwambia utakwenda kutoa ushahidi kwa sababu dada yako Bi Kachala hataki kurudi nyumbani, hali ya kuwa mimi sikumpa talaka na wala hatujaachana. Yeye alitoroka tu kijijini na kwenda mjini. Sasa nataka ukatoe ushahidi kwa serikali kwamba huyu mwanamke Bi Kachala ni mwanamke ambaye nilimuoa mimi na karatasi ambayo ilikuwa ni hati ya ndoa umeichambia na kuivutia sigara. Yaani mimi Matonya niende nikaseme hivyo mbele ya hadhara kwamba karatasi ya hati ya ndoa nimeichambia? Unauliza majibu, hakuna namna nyingine ya kufanya, ni hiyo tu. Hapana, hata kama sina kisomo lakini siwezi kufanya ujinga huo. Sikiliza Matonya, wewe ndiye uliyechambia hati ya ndoa yangu mimi na Bi Kachala. Hakuna mtu mwingine wa kwenda kutoa ushahidi. Lazima uende ukatoe ushahidi. Hutaki, unataka.
Hivi wewe Mwantumu, babako hajarudi hadi saa hii? Ndiyo, bado hajarudi. Vipi, kwani kuna shida? Leo ndo alisema kwamba anakwenda kukutana na Kitundu ili amchane makavu jinsi anavyouumiza moyo wako mwanangu. Sasa hadi sasa hivi bado hajarudi. Kitundu navyomjua muda mwingine linakuwaga katili lile, asije akamfanya kitu kibaya baba yako. Hapana, hawezi kumfanyia hivyo. Kitundu namjua. Namjua vizuri yule kaka, ana roho ya huruma, hawezi kumfanyia ukatili baba yangu hata siku moja. Ko jamani, sasa yuko wapi mzee Zumbe? Maana saa 3 hizi za usiku, na ninavyomfahamu yule baba hajawahi kuchelewa kurudi nyumbani, saa 1 tu kasharudi. Leo imekuwaje? Atakuwa amejiongeza labda. Anajiongeza vipi? Mimi sasa sitaki utani na bwana wangu. Nitakamulia mtu ndimu kwenye kishundu mchana kweupe. Wananijua vizuri mtaani. Huyu Zumbe tuseme kashaanza tabia mbaya.
Yaani mtu katoka hapa saa 8 mchana hadi saa 3 usiku bado hajarudi. Ndio huyu anagonga nini? Karibu, ingia. Bi Kachala, unataka nini nyumbani kwangu? Hayawani mkubwa, bi mchafu, kurungu mdaka vinyesi. Unataka nini nyumbani kwetu? Binti, mbona unabwatuka hivyo jamani? Mimi sijaja kwa ubaya. Bi Mlole, hujamfunza mwanao kuzungumza na wageni? Amefunzwa huyo. Nimemfunza kuzungumza na wageni, lakini si wote. Wageni wema wenye tabia nzuri, si wachawi wenye macho ya husda na wachafu kuoga kama wewe Bi Kachala. Mchafu kuoga mkubwa wewe usiyejua kujitoharisha. Malaya, bibi kutwa nzima kuimwaganya na kuitandaza, kuitembeza nundu kila kona ya mtaa. Inatosha jamani, sijafata mitusi huku jamani nyie. Ulitegemea tutakukaribisheje Bi Kachala? Kwa halwa na tende? Kwa sura gani uliokuwa nayo? Sura mbaya, ngozi nyeusi kama umepaka kinyesi cha punda. Bibi mwenye roho mbaya, katili mkubwa wewe. Kwanza umefata nini nyumbani kwangu wewe? Hebu ondoka. Linatoa macho na pua lake kubwa lile kama buti la mgambo. Ondoka katika nyumba yetu. Jamani, samanini, namtafuta mme wangu Kitundu. Toka alivyoondoka jana usiku saa 8 za usiku hadi leo hajarudi. Ui, unanipandisha hasira. Toka we bibi, nimekwambia toka nyumbani kwetu. Nisubiri hapo kama we bibi, hebu toka kwa usalama wako. Nakwambia toka. Atakachokibeba huko ndani, akitoka nacho hapa nje, sitaweza kumzuia. Akikudhuru mimi simo. Toka, ondoka hapa. Okay, naondoka. Lakini na mimi nakwambiaje Bi Mlole? Mwambie mwanao asije kuthubutu kukanyaga nyumbani kwangu. Atakachokiona atakuja kukusimulia.
Leo naona una vibe sana Lucy, imekuwaje? Au zishapanda kichwani? Maana sio tabia yako hiyo, unatulia, unakuwaga mtulivu.
Dogo password hapa. Sikia huyo. Spiriti na washa ina kazi gani spirit? Spiriti na gusha utadhani kama spirit. Na mimi na washa nadhani kama spirit. Watoto wanaogopa kiniona niko street. Na mimi na washa yani kama street. Mame.
Mama.
Sikia.
Mama.
We Sam, rafiki yako anajua kuimba. Spirit, Kitundu spirit, Bikachala spirit, Nyomba Nchumali spirit, Kipala spirit, Wauni spirit, wote sisi spirit. Ai spirit. Kumbe yule mkaka ndo anajua kuimba hivi jamani. Huyu atanifanya mimi kila siku nije club. Kila siku nitakuja club kwa ajili yake. Yaani mimi nahangaika namtafuta bwana wangu kapotea, alafu kipara yupo huko ana enjoy na wanawake wengine. Ina maana huyu baba alikuja tu kunifukuzia mwanaume nyumbani kwangu. Alikuja kunifukuzia bwana wangu nyumbani. Zima mziki! Nimesema zima mziki!